Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi hichi, na hasa tutakwenda kumwangazia huyu jahili mmoja ambaye yeye aliyekuja dini yake yenye swala tatu tu, ndio kwa mujibu wake yeye, akidai kuwa anaziswali swala hizo na akidai kuwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uongo tu na maneno ya wana wa vyuoni ni uongo tu. Kwa hiyo yote havina maana yoyote katika msingi wa dini, isipokuwa dini msingi wake ni Qur'ani peke yake. Maana yake basi kwa mujibu huo, maanake hadithi hazina maana na wala hazina mpango wa aina yoyote ile. Tunaye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuungana hivi punde tu ili aende akatuoneshe namna gani aya anazozitumia akidai kuwa hazina akidai kwamba aya hizo hazisapoti kuwepo kwa hadithi, lakini pia aya hizo hizo ambazo zinazomwambia hadithi zipo na hadithi ni safi tu, kwa sababu ndiyo msingi wenyewe wa dini katika hali za namna moja ama nyingine. Qur'ani inakwenda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vitu vile ambavyo haviwezi kuachana kwa namna moja ama nyingine.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kikosa ufafanuzi katika aya, basi hadithi inatoa ufafanuzi ulio mpana kabisa. Lakini jahili huyu ambaye yeye dini yake yenye swala tatu, yeye anadai kwamba hadithi zote ni uongo tu,
Kama ulikuwa unaambiwa kwamba hadithi ndio inatafsiri Qur'ani, shekh, hayo ni mambo ya uongo. Kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe ni mambo ya uongo.
maneno yote ya wanavyuoni ni uongo tu, maneno sahihi na dini yake sahihi ni Qur'ani peke yake inatosha. Maana yake kama mambo yote ayapatia hapo. Sasa likija swali shipa, kwanza kabisa kwenye live anawashusha haraka sana ili asije akaumbuka. Anatafuta wale wapuuzi wapuuzi, wajinga wajinga wenzake, kama namna alivyo yeye mjinga, basi anapandisha wale wajinga wenzake ili waendelee kusherehesha ujinga wao, hasa wale ambao hawajielewi. Na akipata mtu anajielewa kidogo tu, basi haraka sana atamshusha ili apandishe wale wahuni wenzake katika hali na moja ama nyingine. Muda huu nitapeleka salamu kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Kisha baada ya hapo tutakwenda kumwangazia huyu jahili aliyokuja dini mpya yenye swala tatu tu kwa mujibu wake yeye mwenyewe, Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, bila shaka unaweza kuona namna ambavyo Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa. Kubwa ni kwenda kumtazama huyu jahili mmoja huyu ambaye yeye amekuja na dini yake mpya yenye swala tatu tu. Kituo kitakuja aina ya utajaji zile swala zake, ndio balaa litakapoanzia hapo, na hapo ndipo utakapojua kwamba unaongea na mtu mwenye kima chenye elimu ndogo kiasi gani.
Sah.
Hata nasari huenda akawa na nafuu kubwa kuliko kutana na huyu anajiita Sharifu Makarama, manake jahili mmoja tu wa kawaida kabisa. Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunamtazama huyu jahili ambaye anapandisha majahili wenzake kwenye live, na ndio jahili huyu huyu ambaye aliyekuja na swala zake tatu akidai kwamba ndizo zilizozungumzwa katika Qur'ani.
Yallah. Sah. Zake sahih. Naam. Tatu sah. Qur'ani sah.
Sasa kibaya zaidi, sala zake hizo tatu hajui hata namna gani anavyoziswali.
Ziswali.
Nataka tuanzie hapa. Ye anadai, anaendelea kudai kwamba hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uongo, lakini maneno ya wanavyuoni ni uongo tu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa aya zenyewe zinaizungumziaje? Kwanza zinamzungumziaje mwenye hadithi zake, kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi zenyewe zinazungumziwaje kunako aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Bila shaka wala wasiwasi, huyu jamaa huyu ndugu yetu huyu
Jahili huyo.
huyu bwana Mimi nimejaribu kumsikiliza sana katika live zake na nimebaini ya kwamba moja katika kitu ambacho kinachomsumbua sana ni kutofahamu na wala kutojua lugha ya Qur'an. Kwa sababu ukimsikiliza aya zote anazozisoma ndo aya hizo hizo zinaruhusu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Lakini siku zote kutojua ni upofu, ndo kinachomfanya yeye anakuwa haoni mahala zilipo hadithi za Bwana Mtume kupitia aya anazozitoa.
sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ndo tatizo lake huyu ndugu yetu. Na mara kadhaa najaribu sana kumwambia akitaka kuisoma vizuri Qur'ani na kuielewa arejee katika aya ya pili katika surati Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
La'allakum taqilun.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema la'allakum, hakika yenu nyinyi kama mtafahamu vema lugha fasaha iliyoteremkia Qur'ani, kwa maana lugha ya Kiarabu kwa kanuni zake, njia zake, taratibu zake, la'allakum ta'qilun.
Qur'ani,
Mwenyezi Mungu anasema mtakuwa na akili salama, lakini kadhalika mtakuwa na upambanuzi mzuri, kwa sababu at-ta'aqul maana yake ni kupambanua mambo kwa ufasaha wa hali ya juu. Sasa huyu ndugu yetu yeye ukimsikia hizo aya namna jinsi ambavyo anavyozisoma na namna ambavyo anavyotafsiri, unapata tu kubaini kwamba huyu jamaa ni mbumbumbu mzungu wa reli, yani hajui chochote, bali anawapeleka peleka wale wajinga wajinga ambao wasiojitambua wala wasiojielewa.
Hajui chochote chochote,
Nimeona mimi katika live yake kapanda mtu, ewe mtu anasema zamani nilikuwa sikuelewi, lakini kwa sasa nimeanza kukuelewa. Nimeanza kukuelewa kwa sababu inaonekana kweli hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uongo. Na inaonekana kabisa kaburini hakuna adhabu. Lakini kadhalika inaonekana kabisa ya kwamba hizi hadithi ni porojo na mfano hayo. Yani eti kaanza kumuelewa.
Kuelewa,
Ishara ya wazi kabisa hawa ni watu wake anaowapanga kwa ajili ya eti watu waone kama anachosema ni cha maana.
wapanga ama anaeleweka.
Kumbe ni upuuzi mtupu, hawa anaeleweka. Sasa basi nataka leo niende kwa haraka haraka katika miongoni mwa aya anazopenda sana kuzitumia bila kuzielewa, ni aya ya 19 katika surati Al-An'am. Aya ya 19 katika suratu Al-An'am, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema qul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Na mara nyingi sana huyu jamaa huyu Rashidi huyu anapozisoma aya huwa anasoma vipande vipande.
Pande vipande
Yani mara nyingi sana yuko hivyo, haanzi mwanzo wa aya wala hamalizi mwisho wa aya. Yeye anasoma vipande fulani, alafu baada ya kuvisoma vipande hivyo ndiyo anatolea mishipa ya shingo, anasema ya kwamba vimekataza hadithi. Sasa naomba tuende vizuri ndugu zangu kupitia katika aya hii. Kwanza tuitazame hii aya, ina qul qul qul. Ngapi? Ina kuli ya kwanza, kuli ya pili, ina kuli ya tatu, kuli ya nne. Sawa? Ina kul ngapi? Nne. Yani ina amri amri nne.
nne
Na katika af'alul amri, kwa maana vile vitendo vya kuamrisha vinaweza kuja biaghradhin shutta, kwa malengo tofauti tofauti.
tofauti tofauti,
Sasa huyu hajui amri ya ibaha ni nini, hajui amru ya iltimas ni nini, hajui amri ya dua ni nini, hajui amru alladhi yaktadhi alwujub, hajui chochote katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa na macho ya kuona huyu?
Hawezi kuona.
Tatizo, huyu si kipofu kabisa. Summun bukmun umyun, yani summun bukmun umyun. Huyu ni mtu ambaye ni kipofu, ni kiziwi, lakini na wala na ni bubu kabisa katika mazingira haya.
Bubu.
Hizi aya ndo hizo hizo zinazosema watu warudi katika hadithi za Bwana Mtume, yeye tu haoni.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa twende sambamba ndugu yangu, alafu utamsikiliza huyu jahil namna anavyosema. Anasema qul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul ayu shay'in akbaru shahadatan. Kwanza hapa twende vizuri. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume qul hadha fi'lul amri, hiki ni kitendo cha kuamrisha, na kitendo cha kuamrisha mara kadhaa, yutlabu biha husulu shay'in ba'da takallumi, ni kitendo ambacho kinachotafutiwa kwa kitendo hicho husulu shay, kufikia katika kitu baada takallumi, baada tu ya kusema.
Kuamrisha. Ya kusema
Ukishasema tu basi hapo hapo tendo inatakiwa alifanyeje?
lifuate.
Lifuate katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa maneno, alafu ndo twende sambamba tuone hii ni amri gani. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema kwa utaratibu huu kwa malengo gani, alafu tuone hapa hadithi hakuna, ndio mtaona kabisa. Na ndio maana huyu jamaa huyu akiona watu wenye maarifa katika hiyo live yake anawatoa haraka sana, anaita uongo uongo na ujanja ujanja.
Anatoa haraka.
Angalia, anasema unaona Imam Nawawi katika hadithi zenu za uongo uongo hizo, anasema ya kwamba ukimwona Mkristo mkate kichwa, muue yule Mkristo afu kula nyama yake. Maneno ya uongo kabisa.
Uongo kabisa.
Haya maneno ameyatoa wapi? Tunamwambia alete katika hicho kitabu, atuonyeshe ni ukurasa namba ngapi, alafu atusomee nasu ya hayo maneno anayoyasema ni maneno ya Imam Nawawi. Yaani huyu jamaa sijui anachanganyikiwa huyu mtu huyu. Huku ni kuchanganyikiwa.
Shekhe, lakini kama unavyofahamu mtu kuchanganyikiwa kuna namna nyingi zinaanzia.
Aljununu fununun, wenda wazimu una matawi mengi.
Una matawi mengi, huenda kwake umeanzia huko jue.
Sah, leo anakuja anasema swala ni tatu. Swala zenyewe swala ya kwanza inaitwa duluki shams, na swala ya pili inaitwa ghasaqi lail, na swala ya tatu inaitwa Qur'an alfajiri. Si vituko hivi? Huyu si mwehu kabisa huyu. Sio mwehu huyu.
Wewe kabisa wewe.
Anaswali swala tatu.
Tatu.
Swala yenyewe ya kwanza inaitwa duluki shamsi, swala ya pili inaitwa ghasaqi laili, na swala ya tatu inaitwa Qur'an alfajiri.
Duluki kijasi.
Pamoja na hizo swala zenyewe za hovyo hovyo ambazo hazimo katika dini ya Kiislamu, hakunaga swala za staili hiyo, bado hajui hizo swala zenyewe zinaswaliwaje kwa mujibu wa hiyo hiyo Qur'ani ilivyokuelekeza.
Pia bado hajui zinaswali swaliwaje.
Si kichaa huyu. Sasa kuna mambo mengine kwa kweli ni hatari sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kul, sema ewe Bwana Mtume. Hapa Mtume anaambiwa afanyeje?
Sallallahu alayhi wasallam. Seme.
Aseme. Mnaelewa vizuri?
Naam.
Ukishaambiwa sema, maana yake nini?
Takiwa kitu kianze hapo hapo.
Umepangiwa kitu cha kusema.
Hapana. Chochote takiweza kusema.
Sasa sikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sema. Sema nini? Sikiliza sasa, anasema ayu shay'in akbaru shahadatan, ni kitu gani ambacho ni ushahidi mkubwa zaidi? Ni kitu gani ambacho ni ushahidi mkubwa zaidi?
Kubwa zaidi.
Sikiliza maneno anayoambiwa Mtume ayaseme, alafu mimi na wewe tuyatazame haya maneno. Ni hakika haya maneno yaliishia hivi tu? Ni kitu gani ambacho ni ushahidi mkubwa zaidi?
Kubwa zaidi.
Ndicho alichoambiwa kusema Mtume hivyo tu. Hivi kweli? Haya. Qulilla, huyo huyo Mungu tena anasema sema.
Ile aliyoambiwa sasa
Huku kaambiwa nini? Sema.
sema.
Ayu shay'in akbaru shahadatan, haya maneno ya Mungu au haya maneno ya Mtume?
Ya Mtume
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatamka maneno, anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam ayarudie yale maneno.
alayhi wasallam.
Wakati anatamka yale maneno ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu
Wakati anarudia Mtume Yanakuwa ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Unaona kazi sasa jinsi ilivyo. Qulillahu shahidun, Mungu anasema, sema ye Bwana Mtume, Allahu shahid, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Aya alokuambia ayu shay'in akbaru shahadatan inda Allah, yani ni maana shahadatan ni ushahidi gani au ni kitu gani kikubwa chenye ushahidi ulio mkubwa kabisa? Wakati Mtume anasema maneno haya, Mwenyezi Mungu anamwambia qul, sema Allahu shahidun baini wa bainakum, Mwenyezi Mungu ni shahidi kati yangu mimi na kati yenu nyinyi. Mwenyezi Mungu ni shahidi kati yangu mimi Mtume Muhammadin na kati yenu nyinyi.
Shahidi sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi
Habari imeishia hapo. Hapa sasa kuna vitu vinavyoitwa al-iltifatu kwa watu wa fani ya balagha, wanaelewa vizuri.
ya balagha
Al-iltifatu ni nini? Hapa sasa sentensi ya ushahidi baina ya nani? Baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habari hizo zimefanyaje? Zimeishia hapo.
Zimeishia hapo.
Tunaanza sasa na kitu kingine, al-iltifatu.
Kingine
Tunabadilika sasa kutoka hapo tunakwenda katika mahala pengine.
pengine anajulia wapi Sheikh?
Atajua huyu. Aya, Allah anasema wa uhiya ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa uhiya ilayya. Haya maneno anasema na nimeletewa wahai, nimefunuliwa kwangu mimi hadha alquranu, Qurani hii. Mtume huyo anasema na nimefunuliwa Qurani hii. Kwa nini? Liundhirakum bihi, ili niwahofishe kupitia katika Qurani hiyo. Unaona maneno haya, waman balagha, na yoyote yule ambaye atakayefikiwa na hii Qurani au atakayefikiwa na ujumbe. Sikiliza sasa maneno, ujumbe wenyewe ni huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nani? Bwana Mtume Muhammad, ya kwamba a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivi hakika ya nyinyi mnashuhudilia ya kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna miungu mingine.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Hivi nyinyi mnashuhudilia pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna miungu mingine?
nashuhudia
Unaona jambo hilo? Qul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, sema.
Sema
Angalia maneno hapa, mambal a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Qul, alafu Mwenyezi Mungu anamwambia sema, la ashhadu, mimi mtume sishuhudilii Mwenyezi Mungu wa kweli pamoja na miungu mingine.
miungu mingine sishuhudilii.
Shahada ya namna hiyo hapana. Aya, Mungu anamfundisha sasa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama namna ya uko kushuhudilia kwenyewe.
Sallallahu alayhi wasallam kushuhudia kwenyewe.
Mwenyezi Mungu anamfundisha Bwana Mtume Muhammad, anamwambia qul, sema, innama huwa, hakika ya hiyo shahada yenyewe, ilahun wahidun, ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sallallahu alayhi wasallam yenyewe mmoja
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema buniyal islamu ala khamsin. Ya kwanza akasema shahadatu an la ilaha illa Allah.
ilaha
Kuna tofauti na maneno yaliyosemwa na Allah hapa.
hakuna.
Sikafundishwa Bwana Mtume mwenye tena Mwenyezi Mungu anasema qul, anamwambia sema, innama huwa ilahun wahidun, shahada yenyewe hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola mmoja.
Naam, mmoja,
Ndio huyu huyu Mtume akasema shahadatu an la ilaha.
ilaha illa Allah, hakuna tatizo yani hivi.
Sasa kuna tatizo hapo, anayefundishwa kwamba sema hivi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapata mwongozo wa kusema shahada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam subhanahu, yani
Sasa hii aya inakataa hadithi au ndio inayokubali hadithi? Sasa huyu jamaa vipi?
inakubali hadithi na kitu ambacho labda shekhe, labda huyu jahili huyu ndo jahili huyu, Ambaye yeye anataka kuizungumza Qur'ani ambayo lugha yenyewe ya Qur'ani haijui.
Sah. Haijui kabisa.
Na lakini sasa uzuri wa shekhe wa watu ambao wenye akili pana wanaweza kuelewa kwamba hadithi zote za Bwana Mtume zimekuja kusamaraizi aya Qur'ani.
Sah. Qur'an sahihi sahihi.
Na ndio maana muona hapo, yani ni rahisi tu kwamba msingi kwanza wa Mwenyezi Mungu ni kushahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Allah mmoja.
Subhanahu.
Maana ni rahisi sana kwamba umekosa misingi mepesi ili sasa usije kusumbuka itakuwaje. Sasa sawa ndio, lakini Mwenyezi Mungu itakuwaje? Kwa Mwenyezi Mungu anapokea hadithi ambayo imeshakusanya kwamba ili ukuwe katika msingi salama lazima ufanye moja, linaanza jambo la kwanza, linakwenda la pili, linakwenda mpaka la tano, mambo yanakwisha.
Sah. Sah. Na ndio maana sisi tunasema mara zote ukisikia Qur'an hudan, kwa maana ni mwongozo, inawezekana likaja neno moja tu, alafu kuanzia katika neno hilo Bwana Mtume ndio akalifanyia nini?
Mwongozo mmoja kafanya summarize
Summarize, akalifafanua lile neno, akalichambua lile. Ndio maana hudan ni dondoo inayokuja, alafu kisha baada ya hapo sasa Mtume analifanyia uchambuzi.
Sasa uchambuzi hawezi kuelewa, huenda yupo kwenye ile hatua ya mwenda wazimu kidogo.
Huyu jahili ataelewa haya mambo? Kwa hiyo ni hatari sana. Sah. Angalia, alafu Mwenyezi Mungu anasema wa innani, anamthibitishia kabisa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema hakika ya mimi Mtume bari'um mimma tushrikun, niko mbali sana mimma tushrikun, kutokana na vile ambavyo nyinyi mnavyofanyia kwavyo ushirikina.
Tushrikun, ushirikina.
Unaona majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume katika aya hii anafundishwa nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Shahada, kalimatu tauhidi, ndio anafundishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nini?
Shahada, tauhidi. Sallallahu alayhi wasallam.
Katika aya hii.
Katika aya hii
Sasa kosa la Mtume ni lipi? Kusamaraizi yale ambayo yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
hakuna
Si unaona sasa kama huyu ana matatizo. Sasa analeta aya inayoonyesha hadithi zipo, ndio anaileta aya kudanganya wajinga kwamba kuonyesha kwamba hakuna haja ya hadithi na hizi aya ndio zimekataa hadithi.
hadithi.
Wewe nani kakwambia maneno hayo ndugu yangu? Sheikh Rashid, muogope Mwenyezi Mungu, unakoelekea wewe unaelekea kubaya na unaweza ukapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akulinde wewe na akunusuru pamoja nasi katika suala hili.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika katika hayo mara kadhaa huwa wanasema, wanasoma ile aya lau taqawwala ba'd al-aqawil, kwa maana wanasema ya kwamba lau kama mtume atasema yoyote, ndio eti ndio aya inayokatazia hadithi.
Hadithi.
Haja jamaa si wana akili gani hawa? Sasa mimi nataka nianze hapa, ni katika Suratul Haqa, naanza aya ya 20 ya 38 mpaka nitapofika huko nitapofika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa nini nisiape mimi Mola wenu kwa vile ambavyo nyinyi mnavyoviona. Yani kuna viumbe ambao tunaowaona dhahiri shahiri, tunadhihirisha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maumbile ya namna tu jinsi alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wama la tubsirun, na vile ambavyo msivyoviona, bado vile ambavyo hamvioni kwa macho ya kawaida vinadhihirisha utukufu na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala.
Viona
Kwa mfano katika mwili wa mwanadamu takriban katika damu yako kuna vitu vinavyoitwa al-ahmadi wal-qalawiya. Yani katika damu yako kuna vitu vinavyoitwa al-ahmad, kwa maana kuna tindi kali takriban kwa kiwango kilichowekwa na Allah kwa asilimia 7.35. Unaona majambo haya. Na hii sasa hisabu lau kama itacheza kidogo inaweza kukuletea madhara, mwili wako ukapoteza mwelekeo na ukafililia mbali, habari yako ikaishia hapo. Sasa Allah anasema kwa nini nisiapie ukubwa wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile mnavyoviona, wa mala tubisirun, na hata katika vile ambavyo nyinyi hamuvioni katika jicho la hali ya kawaida.
tubisirun, hamvioni.
Kisha akasema innahu laqaulu rasulin karim, hakika ya hiyo Qur'ani ndiyo kauli, ndiyo ile ile kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Innahu, hakika ya hiyo Qur'ani La qaulu rasulin karim, ni sambamba na kauli ya Bwana Mtume Muhammadin.
Qur'an Karim sallallahu alayhi wasallam,
Yaani ukiona kauli inasemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sambamba na Qur'ani.
sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani
Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama huwa biqauli shairin qalilan ma tu'minun, na wala sio kauli ya washairi. Sio kauli ya washairi, na ni machache kabisa mnayoyaamini nyinyi watu wa namna hii.
washairi
Lakini kisha akasema wala biqauli kahinin, na wala sio kauli ya wachawi, qalilan ma tadhakkarun, ni machache katika yale ambayo mnayoyakumbuka nyinyi. Sasa Mungu kisha anasema tanzilun min rabbil alamin, Qur'ani ni uteremsho. Hiyo Qur'ani ambayo inakwenda sambamba na kauli ya nani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu anasema ni uteremsho min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Kisha ndio ikaja hii aya ambayo wanaosema inakatazia nini?
hadithi
Inakatazia hadithi. Vituko vya ajabu kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahdi anhu hajizin. Kisha hapa akasema walau taqawwala. Hebu tazama ili neno Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nyie mmesoma sarfa na Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun.
Zanna Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun.
Ili muwe na akili sawasawa na uchambuzi sahihi, someni vizuri lugha ya Kiarabu kwa kanuni zake na njia zake, kwa sababu hiyo ndiyo lugha ya Qur'ani. Hutoweza kuifahamu Qur'ani na kuijua uhalisia wake, lazima uwe unajua utaratibu sahihi wa lugha sahihi ya Qur'ani ambayo ni lugha ya Kiarabu.
Ya Kiarabu
Sasa Mwenyezi Mungu anasema walau taqawwala ba'd al-aqawil. Nyinyi mmesoma sarfa. Tunapozungumza bina au jengeo la neno taqawwala lina iddatu maanin, kuna maana nyingi sana.
nyingi
Mimi nitazitaja sita kwa haraka haraka. Maana ya kwanza ni almutawaa. Inawezekana tafaala ikaja ala wazni ala binai ilmutawa, kwa maana ya mutawaa.
binai mutawa ya mutawaa
Sawa, tafaala kwa maana ya mutawaa.
mutawaa
Lakini kadhalika inawezekana ikaja tafaala ambayo ndio ile taqawwala. Inawezekana ikaja katika binau litakallufi, yani kwa maana ya takallufi. Kwa maana takallufi ni nini? Badhlul juhdi wal mashaqqa liidhari sifatin muayyana, kwa ajili ya kudhihirisha nini? Jitihada. Lakini jitihada yenyewe inayokwenda sambamba na nini? Na mashaka ya hapa na pale. Kwa nini? Liidhari sifatin muayyana, kwa ajili ya kudhihirisha sifa maalum kabisa. Neno linapokuja katika wazni wa tafaala ambayo ndio wazni la utaqawwala, linawezekana likaja kwa maana ya takalluf, na maana ya takallufi ni kufanya jitihada na kudhihirisha sifa ya kitu maalum. Mfano mtu akisema tasabbara, aitakallafa sabra, yani ni mtu ambaye amejikalifisha sana katika kufanya hiyo subra, kwa sababu subra sio kitu chepesi. Yani unapofanya subra maanake unajikalifisha, ndiyo maana yake katika suala hilo.
Kalifisha
Lakini kadhalika binai hii, jengeo hili taqawwala linaweza likaja kwa maana ya al-ittikhadhu. Al-ittikhadhu maana yake ni nini? An tattakhidha shay'a wataj'alahu kaannahu adatun laka, yani unawezekana ukakifanya kitu hicho na ukakijaalia kama vile kikawa ndio ada yako. Mathal, mfano ukisema tawassada thaubahu, yani ameifanya mto nguo yake, kaifanya imekuwa mto, ai ittakhadhahu wisadata, ameifanya kuwa ni nini? Ni mto katika hali za namna hii. Kwa hiyo binau hii inaweza ikaja albinau lilittikhadhi.
Lakini kadhalika binau hii ya tafaala inaweza ikaja kwa maana atajannubu. Nataka nimuonyeshe lugha ya Qur'ani namna ilivyo, ili asikurupukie hii Qur'ani. Na mimi huyu lau kama anapata fursa ya kukaa naye ana kwa ana, nitamkaanga kisawasawa haswa. Taib. Sasa tajannub maana ya jengeo ya tafaala linaweza kaja kwa maana ya tajannub, kwa maana kujiepusha. Watuni alibtiadu an asli alfi'li wataharruzi minhu, na hii ina maana ya kwamba kujiepusha au kukaa mbali na asili ya kitendo au kujiepusha kutokana na asili ya kitendo hicho. Mfano, mtu anaweza kusema taathama, ai tajannaba alithma, amejiepusha na madhambi. Naona majambo jinsi yalivyo.
Naam.
Lakini binau hii inawezekana ikaja atadarruju. Tadarruju maana yake ni nini? Tunasema alqiyamu bilfi'li ala fataratin wa ala mahlin, ni mtu kusimamia kitendo, lakini kitendo hicho akiendi kwa muda, yani akichukui muda mrefu, ni muda mfupi tu, au kadhalika kinakuwa kinachukua yani kiasi kidogo tu.
Muda mrefu.
Mathalan, mfano unaweza kusema tajarra'tu lmaa, nimechota maji gao baada ya gao jingine.
Ya gao.
Hiyo ndio binau inapokuja kitendo ala wazni tafaala.
Tadarra tafaala.
Lakini miongoni mwa maana ni at-talabu wal-ijtihadu. Inawezekana ikaja neno tafaala au wazni wa tafaala kwa maana ya at-talabu wal-ijtihadu, kwa ajili ya kutafuta na kufanya juhudi. Mfano unaweza kusema tafahama, sawa, amefanya juhudi ya kufahamu na ametafuta sana ufahamu katika hali za namna hiyo. Sasa turejee katika haya maneno au hii binai ambayo imewekwa katika aya hii, walau taqawwala, tubaini, je, binai hii ndiyo ambayo inayotumika kukatazia hadithi, kusema hadithi ni uongo, au binai hii ndio ambayo inayosema jamani, nendeni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
Kwamba ni uongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza sa maneno hii, binau ipo katika maana ya al-ittikhadh, kukifanya kitu kuwa chako, ndio tatizo linapoanzia hapo.
Ya sahihi.
Kwa hiyo tunaposema taqawwala, watu wa sarfa wanasema aslul kalima qawala, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu litakthiri walittikhadhi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara qawawala thumma uskinat wawu lilittikhadhi fasara qawala thumma udghimat wawu fi lwawi fasara qawwala yuqawilu taqwilan thumma zida fi awali attau lilittikhadh lian yakuna binau lilittikhadhi fasara taqawwala yataqawwalu taqawulan faudghimat fi laya fasara walau taqawwala alaina ba'd alaqawili.
Kawala. Kawala yukawilu takwilan. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau kama Bwana Mtume atajimilikisha Qur'ani alafu atamke maneno aseme haya maneno ni Qur'ani, maneno yake mwenyewe katamka kwa matashi yake mwenyewe, alafu akasema kwamba haya maneno ni Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ani. Ni Qur'ani.
Ndio maana ya binau lil ittikhadhi katika kwa mujibu wa watu wa sarfa. Wewe ndugu yangu, lugha ya Qur'ani huijui, ndio maana unapata tabu na haya maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na aelewe hapa. Fahamike kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ikifika mahala Bwana Mtume akajimilikisha Qur'ani, akasema hii ni yangu mimi, na akachukua maneno yake binafsi akaweka ndani ya Qur'ani na akasema hii ni Qur'ani.
Tayib. Sah. Sah. Ya Qur'ani, na akasema hii ni Qur'ani.
Ndio maana likaja jengeo la hili la taqawwala, kwa maana jengeo la al-ittikhadh.
Ndio. Na kumbuka kwamba haijasemwa kwa maana hiyo itakuwa hiyo ni hadithi ndio itakataliwa hapa.
Sah.
Kumbuka kwamba imezungumzwa kwamba ni Qur'ani.
La.
Ifahamike vizuri hapa jamani.
Sah.
Kuna kusemwa kwa hadithi, kuna kusemwa na Qur'ani. Kwa maana mfano mimi hapa nijimilikishe Qur'ani hii, niandae maneno yangu mimi niseme hii niliyosema mimi ni Qur'ani.
Ni Qur'ani. Ndivyo ndicho kinachokusudiwa hapa, na ndio maana ikatumiwa binaul lil ittikhadhi.
Ndicho kinachokusudiwa hapa. Sahihi.
Sababu ni hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lau kama mtume atasema maneno yake, alafu kisha maneno hayo aseme hii ndiyo Qur'ani, maana yake atusemee sisi.
Sisi
Ndio Mwenyezi Mungu anasema la akhadhna minhu bilyamin, tungemkamata yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa mkono wa kuume, manake tungemwadhibu adhabu kali.
sallallahu alayhi wasallam.
Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata Bwana Mtume mshipa wa koo, tungemkata kama angefanya hivyo. Fama minkum min ahdi anhu hajizin, na hakuna yoyote miongoni mwenu angeweza kulizuia tukio hilo lisifanyike kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akasema wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, hakika hii Qur'an bila shaka ni ukumbusho safi kabisa kwa wenye kumcha Allah. Wa innahu la haqqul yaqin, na hakika ya Qur'ani ni haki tena yenye yaqini. Basi fasabbih bismi rabbikal azim, basi litukuze jina la Mola wako aliye mtukufu katika hali za namna hii. Unaona majambo. Kwa hiyo zile aya ambazo wao wanahisi ndio aya zinazopiga vita na kukataa hadithi, ndo aya hizo hizo zinazozikubali na kuzipa nguvu hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Shida ya huyu jamaa huyu Qur'ani huyu alafu anayejifanya kwamba eti yeye hana makundi, alafu anapiga vita makundi wakati yeye mwenyewe pale alipo yupo kwenye kundi.
Tayari
Watu ana maajabu sana.
yani
Alafu anasema watu wanaleta farka farka, wakati yeye pale alipo kaleta farka mbaya zaidi.
kubwa tena kaiamsha fitna makubwa.
Huyu jamaa ana matatizo ya akili huyu
Yani huyu shekhe ndo anasema yani ule wehu una vyanzo vingi na matawi mengi sana.
sana.
Huenda ya wake yeye limeanzia huku ili baadaye kumuona kachanganya. Sasa maana yake unajua pia gari linavyoanza yanzi na mwendo mkali.
Sah. Sasa wewe mtu anakuambia swala, maana kuna mtu kamuuliza swali ilikuwa zuri sana. Ameulizwa swali, wewe ni Muislamu? Ndio. Una swali? Akazugazuga kwanza. Na akiulizwa swali likiwa gumu anarudi kwanza nyuma kidogo, alafu anasogea mbele.
Nyuma kwanza.
Ndio kanuni yake. Likishakuwa swali gumu kidogo, lazima arudi kwanza nyuma, alafu anazugazuga hivi, alafu anasogea mbele.
Alafu
Ndio. Ndio. Sasa akauliza yule bwana akamuuliza, unaswali? Ndio. Ehe, unaswalije? Kwanza yeye ndo anajibu sasa. Anasema kwanza swala ni tatu tu. Yule mtu kashangaa, swala ni tatu. Ehe, hizo swala tatu ni ipi na ipi? Akasema kuna swala inaitwa duluki shamsi, ni akili. Alafu kuna swala inaitwa ghasaqi laili. Alafu kuna swala inaitwa Qur'an alfajiri. Ndio swala zake anazoswali yeye.
Sasa inaswaliwaje?
Hiyo sasa ndio swali aliulizwa hilo swali, akamtoa mtu na kwenye live kabisa kwamba
Manake sawa umepunguza umeenda za kwako tatu. Sawa, kwa taratibu wanaoswali wale wengine hizo tano.
na unajua sababu ni nini? Eti kasoma Qur'an katika Suratul Isra aya 78.
Inavyosemaje?
Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajiri inna qur'ana alfajiri kana mashhudan wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Huyu jamaa ana maajabu sana. Sasa aya Mwenyezi Mungu anasema aqimi sala, simamisha sala.
Swala.
Sasa unaona maneno simamisha.
Sala
Haya, habari imeisha hapo.
tunasimamishaje?
Tunaisimamishaje hiyo swala? Manake wale walikuwa wanaswali waache, manake kusimamisha kuko hivyo pia.
Manake ujue shekhe, kwanza neno kusimamisha nataka mtu anapambanuzi, sababu kwanza ni neno tata.
Sah.
Kusimamisha ni mtu kuishia pale tu
Alipo. Kwa mfano umekuta mtu anaendesha gari, alafu unamwambia simamisha gari.
iliposemwa simama. Simama.
Maana yake huyu mtu inatakiwa aendelee kwenda au safari ishie pale?
Safari ishie pale.
Haya, au kuna mtu ambaye umemkuta amekaa, unamwambia simamisha hii nguzo.
Simama.
Unanielewa? Sasa haya maneno aqimi sala ni maneno tata, yasipopata ufafanuzi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad huwezi kupata chochote katika maneno ya namna hii.
Sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kupata chochote.
Ndio maana tunakwambia ukisikia hudan ni dondoo, na kuanzia katika dondoo hizo ndio watu wanafanyaje?
Uokote mzee.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa Bwana Mtume Muhammad upambanuzi sasa wa kupambanua maneno haya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu jamaa analeta vitu vya maajabu.
Halafu sasa shekhe, katika hapo hapo kabla tujaendelea katika uchambuzi hapo, ni kwamba watu waelewe neno kusimamisha.
Naam. Sah.
Kusimamisha kitu maanake ni baada tu kusimamisha pale tayari shughuli yake imeishia hapo.
Sah. Imekwisha.
Sasa je, ndio malengo kweli ya Qur'ani hivi?
Yako hivi. Ndio maana tunamwambia lugha ya Qur'ani inawahitaji watu wenyewe wa Qur'ani. We sio katika watu wa Qur'ani. Haya, aqimi sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema simamisha sala liduluki shamsi, kutokana na mwenendo wa jua. Yeye swala yake inaitwa duluki shamsi, maanake swala yake inaitwa mwenendo wa jua.
Mwenendo wa jua.
Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema liduluki shamsi ni kwa sababu ya mwenendo wa jua namna unavyokwenda.
Na jiografia ya dunia.
Kuna wakati jua linapochomoza, kuna watu wengine katika dunia hii wako adhuhuri, hawa inatakiwa waswali adhuhuri.
Nzuri, sahihi. Waswali
Wakati jua linasogea linakwenda yani alasiri, kuna watu wengine ndio wanasogea adhuhuri.
magharibi, lasiri,
Kwa hiyo hawa inatakiwa waswali adhuhuri, wale wengine wanaswali wapi?
la dhuhuri, la asri,
Wanaswali alasiri. Wakati jua linasogea linakwenda magharibi, kuna wengine ndio wanasogea lasiri, wengine wanasogea adhuhuri.
la asri,
Ndio duluki shamsi kwa mifumo ya mzunguko wa jua, ndio watu natakiwa wasali katika hali za namna hii.
dhuhuri, huko jua
Yeye anasema duluki shamsi ndio swala yenyewe.
ndo swala yake
Ana akili sawa sawa huyu mtu.
acha
Haya, alafu akasema tena ila ghasaqi laili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na mpaka katika kina cha usiku.
usiku
Sawa. Sasa yeye akasema swala yake yeye inaitwa, swala yake ya pili inaitwa ghasaqi laili.
ya pili hiyo
Kumbe hajui ghasaqi laili vile vile jua jinsi linavyotembea mchana. Kuna wakati mwingine sehemu nyingine za dunia kwao ni usiku, kwa hiyo zinakwenda zile nyakati za nini, za usiku, watu wanasali swala zile za usiku na mfano wa hayo.
usiku za usiku, usiku
Eti yeye ghasaqi laili ndo swala yake alofaradhishiwa yeye.
ndo swala yenyewe.
Ni hatari kabisa.
Aina ya pili
Aina ya pili ya swala anayoswali yeye ni akili sawa sawa.
swala yake
Aljununu fununu, wehu una matawi ya kila sana, na hili ni tawi moja katika matawi ya wenda wazimu.
una matawi mengi, tawi moja katika tawi ya wehu
Huyu mtu mfungeni kamba huyu, baadaye huyu atakuja kuvua nguo huyu, anapoelekea atakwenda kuvua nguo huyu.
kwa anapoelekea
Mimi namkasa naye wa ajabu sana wa pale Nzega, siwezi tu kuusema kutokana na muheshimu kidogo. Haya, lakini kadhalika wa Qur'an alfajiri, na kisomo cha nyakati za alfajiri.
alfajiri, swala ya tatu
Yeye ni swala yake hiyo, swala yake inaitwa Qur'an alfajiri, ndio swala alofaradhishiwa yeye kuiswali katika dini yake kwa mujibu wake, kafaradhishiwa na Qur'an kuiswali swala inaitwa Qur'an alfajiri.
yeye na Qur'an kwa mujibu wake yeye
Ni swala tatu tu kwake aliofaradhishiwa: duluki shamsi, ghasaqi laili na Qur'an alfajiri.
na mimi hapa shekhe, shekhe huyu almajununu
Huyu ni mzima kweli wa akili. Fununu, wewe una matawi mengi kabisa.
matawi mengi, na miongoni mwa tawi lenyewe
Sasa ndio hili sasa, we muone tu jinsi, mtazame vizuri, huyu si anaelekea kuvua nguo huyu.
anaelekea huko huko.
Haya, lakini kadhalika inna Qur'ana alfajiri, Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ikisomwa nyakati za alfajiri kana mashhudan, inakuwa ni yenye kushuhudiliwa na viumbe wema. Kwanza akili inakuwa na utulivu, unakuwa vizuri ukisoma Qur'ani katika nyakati za alfajiri.
Sahihi.
Si maneno ya Mwenyezi Mungu eti ndio swala yake yeye.
Aya wa minal laili, kasahau tuna swala nyingine, angesema na swala nyingine inaitwa minal laili.
Min al-laili.
Tumwambie na swala nyingine inaitwa minal laili. Mungu anasema fatahajjadi bihi, basi fanya tahajjudi katika nyakati za usiku, nafilatan laka, ikiwa ni sunna yako wewe Bwana Mtume Muhammad.
Tajudi yako sallallahu alayhi wasallam,
Na hapa ametajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alayhi wasallam,
Yani hii watu wa fani wanaita dhikru alfardi qasduhu al'am. Maana yake ametajwa Bwana Mtume mmoja peke yake, lakini makasidi yake, sala ya tahajjudi haishii kwake, makasidi yake kwa wote wale waumini ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wote
We kama ni muumini, sali zile sala za usiku tahajjudi. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan, huenda kwa kuswali sala hizo za usiku Mola wako atakufufua na kukupa mahala patukufu mno. Waqul rabbi adkhilni mudkhala sidqin, na kuendelea ila akhiri al-aya. Kwa hiyo sasa tumeona huyu ni mtu ambaye anaelekea kuingia kwenye ukichaa kwa sababu akili yake imeshaharibika.
haribika
Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru kutokana na watu hawa. Mimi nikwambieni tu ndugu zangu, kwa kumalizia niseme tu kwamba pia huyu anasema hakuna adhabu za kaburini.
ya kaburini. Na mimi ningependa shekhe, hii aya ya adhabu ya kaburini tuanzie hapo katika kipindi kinachokuja, kwa sababu hapa kuna vitu vingi vya msingi vya kupatia utulivu mzuri wa namna ya kuweza kuichakata hili swala, sababu ni kubwa na watu kweli hivi sasa shekhe, jamii kubwa ikiambatana na wale wasiokuwa Waislamu, miongoni mwao wengi wanaamini kweli adhabu ya kaburini hakuna.
Sahihi, kinachokuja sahihi, naam, sahihi sahihi. Hakuna.
Kwa hiyo mchanganyiko wa hawa wahuni, huyu kichaa huyu
Na huyu kichaa ujue anachukua mawazo ya nani? Kuna mtu mmoja mi huwa anamfuatilia sana, anaitwa Dr. Al-Kayal. Huyu ni Dr. Al-Kayal, ndio ana fikra hizi, yani yeye ni katika Qur'aniyun, na hata huyu muhuni huyu ni katika wao Qur'aniyun. Yani anachokifanya ni katika Qur'aniyun, alafu anawaambia watu hana kundi. Muongo mkubwa huyu, kundi lake Qur'aniyun, alafu anadanganya watu kwamba hana kundi, alafu njia zake zote ni zile za Qur'aniyun. Si muongo tu huyu.
Muongo mkubwa.
Mimi kuna doktori namfuatilia sana, anaitwa Dr. Al-Kayal, ndio ana fikra za namna hii na ana mawazo haya.
Fikra za hovyo.
Yeye ni doktor, hata akizungumza anaongea angalau vitu kiilmu fulani hivi. Ukikaa ukamsikiliza, kuna baadhi ya mambo mawili matatu unaweza ukapata kitu, lakini kuna baadhi ya mambo unasema kwa hapa katuzingua, kapuyanga.
Kapuyanga
Dr. Al-Kayal. Sasa huyu yeye Qur'ani yenyewe, Qur'ani yake yenyewe akiisoma matatizo, alafu eti ndio awe na maarifa makubwa ya Qur'ani huyu. Alafu kina tena hana aibu na wala hana haya, anawaita kina Imamu al-Bukhari wapuuzi tu, ni watu wajinga, tena mambwa mambwa, anaita hivyo hivyo huyu. Yaani kina Imamu al-Bukhari kweli, kina Imamu Muslim anakwambia hakuna kitabu, sisi tumeambiwa vitabu vile vya kabla, vitabu vya baada, hivi vitabu vya baada hivi havifai kabisa.
Muslim.
Kwa sababu kwa nini hadithi zimeandikwa wakati mtume mwenyewe akiwa hayupo? Nani alosahihisha? Nani alosahihisha kama wakati imeandikwa mtume mwenyewe? Maana yake huu ni uongo. Yaani hiyo ndio hoja yake yeye.
Sasa Sheikh, kwenye hiyo hoja yake ni hoja kipuuzi sana, kwa sababu upuuzi wenyewe unaanzia hapa. Kwani leo hii tunaona marais wangapi wametangulia, hawapo leo, lakini wapo ambao wanatambua kuanzia asili yao, wapo kuanzia vizazi vyao, umeona ndugu zake, jamaa zake, jirani zake, wanafahamu mienendo yake yote.
Sah. Sah.
Leo kama inaandikwa hapa, Makidodo sema kwamba haifai kwa sababu yeye mwenyewe hayupo na sisi la ndio hiyo hiyo. Si upuuzi tu Sheikh.
Tena upuuzi wa hali ya juu. Unajua huyu mtu hajui kitu kinachoitwa manaqib. Manaqibu kwa mathalan mimi hapa nipo na wanafunzi wangu, sawa? Na manaqibu huwa hajiandikii mtu, akajiandikia yeye mwenyewe manaqibu yake, hakunaga vitu vya hivyo, sawa?
Mtu lazima uandikiwe tu
Maana yake mimi nikishaondoka duniani, wapo wanafunzi wangu wataandika manaqibu yangu, kwa sababu wameniona, tumekaa nao, wamenisikiliza, kuna vitu nilikuwa nafanya wao wanaviona, vitazama, kuna mambo nilikuwa nasema hivyo.
manakibu yako.
Ndivyo jinsi ilivyo. Baadaye wao watakuja kuandika manaqib Sheikh Yusuf Diwan, wataandika pale manaqibu yote, Wale wanafunzi wangu. Ndivyo jinsi ilivyo.
Ni maana
Sasa huyu haelewi kabisa, yani ni mtu ambaye yupo. Mimi nitakuja kuingia hapo kwa Bukhari na Muslim katika darsa zijazo, alafu ndio mtaona kama Bukhari na Muslim wamezusha haya. Tunaposema ya kwamba Bukhari ni kitabu sahihi baada ya Qur'an, ni sawa na kusema maneno sahihi baada ya Qur'ani ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwani Bukhari yeye kosa lake nini? Kuyakusanya yale maneno kuyaweka katika kitabu kimoja ndio kosa?
Sasa kama ni kosa Sheikh, na kama ni kosa lingeanzia hapa kwenye uandishi kwa karatasi.
Huyu jamaa ana akili gani huyu?
Leo tunasoma Qur'ani ilikuwa katika utaratibu huu, tena baada ya mtume kuwa tayari hayupo.
Ndio Qur'an simeandikwa na Uthman ibn Affan, hayupo. Sasa anashangaa nini?
Anashangaa kina Imam Bukhari wakati Qur'ani yenyewe imeandikwa baadaye iliyoandikwa
Angeanza hapa kwanza kusema na Qur'ani hii imeandikwa na, ngoja nitakuja na nafhatu min ulumi alquran, tuangalie jinsi Qur'ani ilivyokusanywa. Mtume hayupo, kaishaondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio watu wanakusanya Qur'ani, inaandikwa, inawekwa katika makaratasi namna hii.
Qur'ani
Maana yake kama ana mashaka na hadithi za Mtume eti kwa hoja hiyo, basi inabidi pia awe na mashaka na Qur'ani hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kuwa ni hadithi, Qur'ani yenyewe.
Mtu muhuni kabisa huyu.
Bwana jamani, mimi nikwambieni tu nyinyi ambao mnatufuatilia na mnamfuatilia huyu Almajnunu Fununu, huyu ni huyu ndio ambaye mwanzoni alikuwa akisoma hadithi vizuri na akiwaelezea watu, na Almajnunu Fununu huyu huyu leo ndio anayekataa hadithi huyu na Qur'ani.
Fununu. Sah. Hadithi. Na huyu huyu ndo atakuja kukataa na Qur'ani. Twendeni mbele tuko
Basi mimi nikwambieni tu, endeleeni kufuatilia hii. Tumeanza, tutachofuata tutakuja kuangazia hili swala ambalo analipiga kwa kasi kubwa kwamba hakuna adhabu za kaburini. Ndipo tutakapoanzia hapo kuelekea hapo mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nikwambie tu kuwa makini sana, kuwa makini sana watu wa staili hizi, kwa sababu hao ni wapotoshi ambao wanapotoza sana jamii, wanavuruga sana jamii. Kwa hivyo watu wajingajinga namna hii, kama unakuwa nafasi ya kuweza kumrekebisha taaluma unayo, fanya, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo unaacha alama yako katika dunia na maneno yako yataishi miaka yote kwa zama za sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu tufuatilie katika kipindi kijacho, tutaanzia hapo kwa yeye kwa mujibu wake anavyodai kwamba hakuna adhabu za kaburi. Tutakwenda kuoneshwa adhabu zipo mzee, Qur'ani yenyewe zipo kabisa, na kwa kuwa zipo tutakwenda kuziona katika episode inayofuata.
kwa mujibu wa Qur'ani. Sah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.